Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameahirisha Bunge la 12 mkutano wa pili kikao cha 10, akieleza kuwa serikali inajivunia kuwezesha idadi kubwa ya Watanzania kupata huduma ya maji safi kupitia miradi mbalimbali ambayo imetekelezwa na serikali ya awamu ya tano.
Kwa ujumla, miradi yote iliyotekelezwa imewezesha wananchi zaidi ya milioni 25 kupata huduma ya maji, ambapo wastani wa idadi ya watu wanaopata huduma ya maji safi na salama imeongezeka kutoka asilimia 74 mwaka 2015 hadi asilimia 84 mwaka 2020 kwa mijini, na kutoka asilimia 47 mwaka 2015 hadi asilimia 70.1 mwaka 2020 kwa vijijini.
Akizungumzia maboresho katika sekta ya elimu, Waziri Mkuu amesema serikali inatarajia kujenga shule mpya zaidi ya 1000 katika maeneo mbalimbali nchini.
Shule mpya 1026 zitajengwa kote nchini, na kati ya shule hizo shule mpya 26 zitakuwa za bweni zenye uwezo wa kupokea wanafunzi kati ya 1000 hadi 1500 kwa kila mkoa na zitajengwa kwa awamu tatu. Mheshimiwa Spika, kadhalika shule mpya 1000 za kutwa zitajengwa zenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 400 kwa kila shule, na shule hiyo itajengwa kwenye kata 718.
Kwa upande wa uboreshaji wa usafiri katika sekta ya anga, Waziri Mkuu amesema serikali imeboresha shirika la ndege ATCL kwa kununua ndege zaidi ili liweze kuwahudumia Watanzania.
Serikali imekamilisha malipo ya mwisho ya ununuzi wa ndege aina Bombardier Dash 8 Q400 na Boeing 787-8 Dreamliner na malipo ya awali ya ununuzi wa ndege tatu, ambapo ndege mbili ni za aina Airbus A220-300 na moja ni Dash 8-Q400 de Havilland, na hivyo kuwezesha serikali kuwa na ndege mpya 11 kutoka ndege moja iliyokuwepo mwaka 2015 na kuifanya shirika letu la ndege taifa kuwa na jumla ya ndege 12, ambapo ndege tatu zitatarajiwa kuwasili wakati wowote katika mwaka huu wa fedha ili ziweze kutoa huduma.
Halikadhalika, Waziri Mkuu Majaliwa ameagiza kutengwa kwa maeneo rasmi kwa ajili ya machinga ili kuwawezesha kufanya kazi zao bila bugudha.
Serikali imeanza taratibu za kuboresha vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo kwa mwaka 2021. Vitambulisho hivyo vitakuwa vya kielektroniki na vitaboresha zaidi hatua kwa hatua ili viwawezeshe wafanyabiashara wadogo kukopa kutoka taasisi za fedha, ikiwa ni programu ya mifuko ya uwezeshaji. Naagiza viongozi na watendaji wa serikali za mitaa kushirikiana na viongozi wa wafanyabiashara wadogo wa machinga kwenye maeneo yao yote hapa nchini ili kupata orodha yao na kuwaandalia maeneo mazuri ya kufanyia biashara zao.
Na mwisho akaipongeza Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kufanya vizuri katika sekta ya michezo inayoitangaza vyema Tanzania.
Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha hivi karibuni nchi yetu imepata mafanikio mbalimbali hususani katika mpira wa miguu na ngumi. Nitumie nafasi hii kutoa pongezi zangu kwa Waziri wa Habari, kwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa mafanikio makubwa wanayojitokeza kwa upande wa soka, michezo mingine ya ngumi na michezo mingine kama ngumi hapa nchini. Mathalani, katika kipindi hiki tumeshuhudia Tanzania ikishiriki fainali za mashindano ya Afrika ya mpira wa miguu kwa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani CHAN ambayo yamekamilika hivi karibuni huko Cameroon.
Pamoja na mambo mengine, Bunge limejadili na kupitisha muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2021 uliowasilishwa na Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba. Bunge limeahirishwa hadi Machi 30 mwaka huu. Mimi ni Projestus Binamungu. Hii ni Maelezo TV.